Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu ya waheshimiwa wabunge. Tunaendelea Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau, mbunge wa Kiteto, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Edward Kisau Ole Lekaita, mbunge wa Kiteto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imepanga kujenga mnara wa redio wilayani Kiteto katika mwaka huu wa fedha 23/24 na ujenzi huo unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Februari 2024. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Edward Lekaita, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri mafupi yenye time frame. Kwa kweli wananchi wa Kiteto wamesikia na tangu uhuru hawakuwahi kusikia Radio Tanzania. Lakini pamoja na hayo na majibu na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Waziri, Kiteto ni kubwa sana. Nataka kujua coverage ya mnara huu mnaojenga wa redio itakava eneo kubwa kiasi gani? Lakini swali la pili, mwaka wa fedha 23/24 kuna vijiji karibu 20 na kitu mlikuwa mmepanga kwamba mtajenga minara ya simu kwenye kata za Dosidosi, Laiseri, Lolera, Magungu, Namelok, Ndirigish, Njoro, Boloti, Partimbo na Songa Mbele. Nitaka muniambie muendelezo lini hasa miradi hii itaanza, wananchi wa Kiteto wapate mitandao ya simu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza, maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ole Lekaita kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa mtambo huu utakapokamilika utaweza kuhakikisha kwamba huduma hii inapatikana katika wilaya nzima ya Kiteto. Na kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna mtambo mwingine uko pale Kilindi. Ule mtambo utaweza kusaidiana vizuri kabisa na mtambo ambao tutaukamilisha pale Kiteto, na wilaya nzima ya Kiteto haitokuwa na changamoto yoyote ya mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili ametaja kata za Dosidosi, Laiseri, Lengatei, nafikiri maneno majina kama hayo. Lakini katika kata zote 12 ambapo kata moja ndio inaenda kuhudumiwa na Halotel, kata 7 zinaenda kuhudumiwa na Airtel na kata 3 zinaenda kuhudumiwa na Tigo na kata moja ambayo ni ya Songa Mbele inaenda kuhudumiwa na Vodacom. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba mradi huu uko katika hatua nzuri kabisa, kwa sababu nafikiri mmeshaanza kuona wanapita huko kwa ajili ya kutafuta maeneo kwa ajili ya kuingia mikataba ili ujenzi uanze rasmi. Na kuhakikishia Mheshimiwa Mbunge, tuendelee kushirikiana ili maendeleo kutokana na mawasiliano yaweze kupatikana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Profesa Ndakidemi, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa. Je, wakandarasi waliopewa kazi ya kujenga minara katika kata za Urushimbwe, Kibosho Kati na Mabogini wako katika hatua gani? Kwani wananchi wana shauku kubwa kuona minara hii ikijengwa na ikianza kufanya kazi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Profesa Ndakidemi Patrick, mbunge wa Moshi Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mradi wetu wa Tanzania Kidijitali, Mheshimiwa Ndakidemi alipata kata tatu ambayo ni Urushimbwe ambapo mtoa huduma Tigo anaenda kuweka huduma mawasiliano, lakini pia na Kibosho Kati ni Tigo vile vile, na Mabogini tutakuwa na Vodacom. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nimejibu katika swali la nyongeza la Mheshimiwa Ole Lekaita, watoa huduma wako katika hatua mbalimbali ambapo nafikiri waheshimiwa wengi tayari wameshanipa mrejesho kwamba wameanza kuwaona wanapita kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata maeneo kwa ajili ya kuingia mikataba ya ujenzi wa minara yetu ya mawasiliano. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Conchesta Sichalwe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Waziri, nakuja kwako tena leo kwa mara ya 7. Naomba commitment yako. Je, ni lini utatuboreshea mawasiliano kwenye kata ya Mkomba, Kata ya Kapele na Ming'ong'o Chitete na maeneo mengine yote ambayo kuna changamoto ya mawasiliano ndani ya jimbo la Momba.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Condester Sichalwe kama ifuatavyo kwa niaba ya wananchi wake wa jimbo la Momba. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kabisa Mheshimiwa mbunge amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba anawatetea wananchi wake wa jimbo la Momba. Lakini kwa bahati mbaya katika mradi wetu wa Tanzania Kidijitali haikuweza kuchukua kata zote kwa sababu tunaelewa kwamba changamoto ya mawasiliano bado ni kubwa. Lakini habari njema sasa ni kwamba Mheshimiwa Rais ameshapata fedha na tayari wizara yetu iko katika mchakato wa kukamilisha mambo ya mikataba ili tupate fedha kwa ajili ya kwenda kujenga minara mingine zaidi, ambapo namhakikishia Mheshimiwa mbunge kata ambazo amezitaja tutahakikisha kwamba zinakuwa sehemu ya utekelezaji wa mradi huo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.